Nakupenda Cinderella kwenye sehemu ya 13 na sehemu ya 14. Karibu sana mpenzi msikilizaji, tunaendelea na simulizi yetu Nakupenda Cinderella, ila ningependa kidogo tuweze kujikumbusha tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ambayo ilikuwa imepita. Katika sehemu ambayo ilikuwa imepita tulikuwa tumeona pale ambapo Alex alikuwa akigombea uongozi kule chuoni ambacho alichokuwa amekwenda pale, na kwa upande wa Cinderella naye ndio alikuwa amepata nafasi ya kwenda kusoma kwenye iko chuo ambacho alichokuwa akisoma Alex. Sasa kitu ambacho kilikuwa kimemshangaza sana Cinderella ni baada ya kuona kwamba yani kila sehemu alipokuwa akipita alikuwa akiona jina la Alex, yani mabango akiwa ameandika kwamba mpigie kura Alex. Cinderella aliamua kumuuliza Mr. Steven kwamba huyo Alex ni nani, na Mr. Steven aliweza kumjibu Cinderella. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Cinderella ndio huyo anakwenda kwenye chuo ambacho anasoma Alex. Nini kitaendelea endapo Cinderella akimuona Alex ndio yule mtu ambaye alikuwa amemkataa kule nchini Tanzania, na nini kitatokea endapo Alex akimuona Cinderella hapo chuoni, kwa sababu bado alikuwa akimpenda? Basi karibu sana mpenzi msikilizaji kwenye simulizi ya Nakupenda Cinderella. Mwandishi naitwa Victor Dismas Manda pamoja na msimuliaji wa simulizi hii, na nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Nitafute kwa ajili ya mawasiliano na ushauri vile vile na vitu vingine, hata masuala ya kibiashara vile vile. Basi mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena, kulike pamoja na kucomment. Basi karibu sana kwenye kipande hiki cha 13 na 14 simulizi Nakupenda Cinderella. Karibu sana. Basi safari ya Mr. Steven pamoja na Cinderella ya kuelekea pale chuoni ilikuwa ikiendelea pale, na Mr. Steven aliweza kumjibu Cinderella kwa umaarufu ambao alikuwa nao hapa chuoni, lazima utamuona tu. Alizungumza Mr. Steven na bado alikuwa akiendelea kuendesha gari. Basi baada ya kufika pale chuoni, walishuka na safari ya kuelekea ofisini ikaanza ili waweze kwenda kukamilisha usajili wa Cinderella na aweze kuanza masomo yake. Waliweza kufika pale ofisini na taratibu zote ziliweza kufuatwa. Cinderella aliweza kupelekwa kwenye darasa ambalo alitakiwa kusoma. Japokuwa lilikuwa ni darasa jipya na wanafunzi walikuwa ni wageni pale chuoni, lakini midomoni mwao walikuwa wakizungumza jina la Alex. Yaani kwa jinsi ninavyoona, Alex lazima ashinde uchaguzi kwa sababu watu wanampenda sana. Alizungumza mwanafunzi mmoja wa kizungu na alikuwa akimwambia mwenzake, hiyo ni kweli, na kwa jinsi alivyokuwa handsome tena mweusi, yani natamani hata niwe naye, sababu nahisi hata mimi nitakuwa maarufu pia. Alizungumza mwanafunzi mwingine. Sasa kwa jinsi mazungumzo yalivyokuwa yakiendelea, kiu ya Cinderella ilizidi kuongezeka kutamani kumuona Alex. Alionekana kwamba ni mtu mweusi na alikuwa ni mtu maarufu sana, na wakati kitu hicho kilikuwa ni adimu sana kwa nchi za Ulaya. Basi Cinderella alikuwa akiendelea kusikiliza maongezi ya wale wadada waliokuwa wamezoeana kwa muda mfupi tu. Hivi Alex ni raia wa nchi gani? Mmoja aliweza kumuuliza mwenzake. Kwa jinsi nilivyosikia, nasikia kwamba ni Mtanzania. Kiukweli Cinderella alishtuka sana baada ya kusikia kwamba Alex ni raia wa Tanzania. Alikuwa akijiuliza maswali mengi sana, lakini hakuweza kupata majibu, sababu bado alikuwa amini kwamba kuna Mtanzania ambaye angeweza kusumbua vichwa vya wageni kama alivyokuwa akifanya Alex.
Huyu Alex ni nani? Kumbe kuna Watanzania nao ni maarufu katika nchi za Ulaya. Yanatamani muone sana Alex ili tujenge urafiki, sababu siwezi kuwa mpweke wakati kuna Mtanzania mwenzangu hapa. Alikuwa akijiuliza Cinderella, na bila kujua kwamba huyo Alex ambaye alikuwa akimuulizia ndio yule Alex ambaye alikuwa amemkataa pale nchini Tanzania miaka kadhaa iliyokuwa imepita. Basi mwisho Cinderella aliamua kufikia uamuzi wa kumtafuta Alex ili waweze kuwa marafiki, na kwa sababu alikuwa akitoka katika nchi moja. Kiu ya kutaka kumjua Alex iliendelea kumfika kooni Cinderella, na alijikuta kama akitaka kuwaongelesha wale wadada, lakini alikuwa na sita sababu bado alikuwa ni mgeni katika chuo hicho, na ndio kwanza ilikuwa ni siku yake ya kwanza kuingia hapo darasani. Mdomo wa Cinderella ulikuwa akicheza cheza, lakini alikuwa haongei kitu chochote. Alikuwa akiogopa kuwauliza. Sasa Cinderella aliamua kupuuzia kwanza, na kama ikiwezekana basi aweze kuzoea mazingira ya hapo chuoni, na ndipo mchakato wa kumtafuta Alex basi uweze kuanza. Laiti kama Cinderella angelijua kwamba Alex ndio yule kijana ambaye alikuwa amemwacha pale nchini Tanzania na alikuwa amemdharau, sidhani kama angekuwa hata na hiyo hamu ya kutaka kumjua Alex. Basi siku ziliendelea kukatika na Cinderella alikuwa ameshaanza kuyazoea mazingira ya hapo chuoni. Kwa uzuri aliokuwa nao Cinderella, wanaume walianza kumfukuzia kwa kasi, huku nao wakitamani kwamba kuwa na Cinderella japokuwa walikuwa wakiambulia patupu. Cinderella bado alikuwa na msimamo wake ule ule ambao alikuwa nao kipindi kile cha nyuma. Kiukweli sifa za Cinderella zilizidi kusambaa hapo chuoni, sababu alikuwa ni miongoni mwa wasichana wazuri tena kutoka katika bara la Afrika. Kwa kipindi hicho Cinderella aliamua kuwadanganya wanaume hapo chuoni kwamba jina lake sio Cinderella, bali jina lake alikuwa akiitwa Alisiana. Ila yeye Cinderella alikuwa akifupisha kwa kifupi na kujiita Alice. Jina lile kidogo lilikuwa likitaka kufanana na jina la Alex. Jina la Alice pamoja na uzuri wake ulikuwa gumzo katika darasa lao na kwenye sehemu mbalimbali za hapo chuoni, kitu ambacho kilifanya Cinderella aweze kuwakwepa wanaume ambao walikuwa ving'ang'anizi. Yaani mtu anapigwa chambavu lakini bado anaendelea kurusha ndoano zake, na alikuwa akiamini kabisa kwamba anaweza akampata Cinderella, lakini kwa Cinderella ilikuwa ngumu sana kufanya hivyo. Kwa upande wa Alex, yeye hakujua chochote juu ya ujio wa msichana mrembo Cinderella katika chuo hicho. Alex yeye alikuwa akisikia sifa kuhusu msichana Alice, na sifa za Alice ziliweza kumfikia kutoka kwa rafiki yake ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana. Alikuwa akimsaidia katika kampeni zake za kugombea urais hapo chuoni. Hivi Alex, umemwona kuna msichana mrembo hapa anaitwa Alice? Rafiki yake aliweza kumuuliza Alex, na muda huo alikuwa akipata chakula cha mchana. Hapana, sijapata bahati ya kumuona, ila nimesikia sifa zake tu kwa mbali. Kaka, kiukweli Alice ni msichana mzuri sana, na kwenye chuo hiki hapa atasumbua sana kwa sababu ana sifa za kipekee, alizungumza rafiki yake. Sidhani kama nafikia sifa alizokuwa nazo Cinderella, alizungumza Alex na kuvuta kumbukumbu ya mbali sana juu ya msichana mrembo Cinderella. Cinderella ndio nani huyo? Rafiki yake aliweza kumuuliza Alex. Cinderella ndio msichana ambaye nimetokea kumpenda kuliko wasichana wote katika ulimwengu huu, na kama itatokea siku atatokea msichana ambaye atateka akili yangu, basi atakuwa ameniondoa kwenye mateso mazito sana juu ya Cinderella. Kiukweli nateseka sana kwa ajili yake.
Alizungumza Alex kwa kirefu kidogo na kufanya rafiki yake awe anamwangalia Alex. Alex, kwani huyo Cinderella yupoje? John, siku kimwona Cinderella, hata huyo Alice ambaye unaisema kwamba ni mzuri, nadhani unaweza ukamwona kwamba ni kituko. Cinderella ni mwanamke ambaye amekamilika katika pande zote. Yaani naweza nikasema kwamba ni msichana mzuri kupindukia, kuanzia sura yake mpaka umbo lake. Nakumbuka kwa mara ya kwanza nilivyomwona Cinderella, mwili wangu uliweza kufa ganzi na kujikuta kama nimepigwa na shoti katika mwili wangu. Na mpaka sasa ninapozungumza na wewe, nampenda sana Cinderella, japo najua kwamba yuko mbali na mimi sababu nimemwacha nchini Tanzania. Alizungumza Alex kwa hisia na kufanya machozi kidogo yaweze kumtoka, kwa sababu aliweza kukumbuka yale majibu ambayo alikuwa amejibiwa na Cinderella. Alex, unanifanya na mimi hapa niwe na hamu sana ya kumjua huyo Cinderella, sababu kwa uzuri alikuwa nao Alice, alafu wewe unasema kwamba aweze kumfikia huyo Cinderella, basi huyo Cinderella atakuwa ni balaa. Alizungumza rafiki yake. Kama ningekuwa na simu yangu hapa, ningekuonyesha picha ya Cinderella. Alex aliweza kuzungumza na waliendelea kupiga stori pale nyingi sana mpaka walipokuwa wamemaliza kupata chakula. Kiukweli Alex naye alikuwa na hamu sana ya kumuona huyo Alice baada ya kusikia kwamba anatokea katika nchi ya Tanzania. Lakini kwa kuwa kipindi hicho kilikuwa ni kipindi ambacho ndio zilikuwa ni hatua za mwisho za kufanya uchaguzi pale chuoni, aliamua kusubiri kwanza ili uchaguzi uweze kuisha na ndipo aweze kumtafuta Alice ili aweze kumuona. Sasa kabla ya uchaguzi mkuu wa chuoni hapo ulikuwa bado hujaanza, timu ya Birmingham City ilikuwa ikicheza mechi ngumu sana, na ilikuwa ni mechi ngumu ambayo ilitakiwa kuweza kuwapandisha ligi kuu. Yaani zilikuwa zimebaki mechi chache tu ili waweze kurejea ligi kuu. Alex naye alitakiwa kucheza mechi hiyo kwa sababu alikuwa katika mipango ya kocha. Basi Alex naye aliweza kufika pale kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kwa ajili ya mechi hiyo ambayo ilikuwa ikicheza katika uwanja wa nyumbani St. Andrew. Siku moja kabla ya mechi, Alex aliweza kuchukua tisheti nyeupe na kuanza kuandika maandishi. Maandishi yale wenzake hawakuweza kabisa kuyaelewa alikuwa akimaanisha kitu gani, kwa sababu alikuwa ameandika kwa lugha ya Kiswahili. Basi mechi ilipokuwa imefika, kila mmoja aliweza kuingia uwanjani kwa dhumuni la kuangalia mechi hiyo ambayo ilikuwa na upinzani mkubwa sana. Timu zote mbili zilikuwa zina uwezo wa kuweza kupanda daraja. Timu zote ziliweza kuingia uwanjani na kila mmoja alikuwa na pressure kwa sababu mechi ile ilikuwa ni muhimu sana kwao. Mpira uliweza kuanza kwa utulivu, huko kila mmoja akijihami asije akafungwa mapema na kupoteza mchezo ule. Kwa upande wa Alex, yeye alikuwa akionyesha cheche zake, lakini mabeki walionekana kumkamia kwa sababu walikuwa wakimchezea rafu na kusababisha faulo za hapa na pale, japokuwa faulo zile zilikuwa zijazaa mabao. Mpaka kipindi cha kwanza kinaisha, hakuna timu ambayo ilifanikiwa kupata goli. Timu zote ziliweza kwenda mapumziko na kufanya uwanja ule uweze kuwa kimya kwa muda mrefu. Kipindi cha pili kiliweza kuanza kwa kasi ya ajabu, na timu zote zilikuwa zikishambuliana kwa zamu, lakini hakuna timu ambayo ilifanikiwa kupata goli. Roho ya Alex ilikuwa ikimuuma sana kwa sababu kuna jambo alikuwa amekusudia kulifanya, lakini mpaka muda huo ilikuwa imeshindikana kwa sababu hakufanikiwa kupata goli mpaka muda huo. Sasa dakika moja kabla ya mpira kuisha, Alex aliweza kupokea pasi nzuri kutokea upande wa kulia na kuanza kuingia na mpira kwa kasi ya ajabu. Alikuwa akipiga chenga mabeki na kupiga shuti kali sana kwa kutumia mguu wake wa kulia.
Mpira uliweza kuingia wavuni pale na kusababisha Alex awe amepatia timu yake bao la kuongoza. Bao lile liliweza kuwanyong'onyesha mashabiki wa timu pinzani na moyo wa Alex uliweza kulipuka sana. Baada ya kufunga goli lile, Alex alikimbilia pale walipokuwa waandishi wa habari. Kisha alivua jezi yake na kubaki na tisheti ambayo ilikuwa imeandikwa "Nakupenda Cinderella." Japokuwa Alex aliweza kupewa kadi ya njano, lakini dhumuni lake lilikuwa limetimia. Mpira uliweza kuisha na timu yao iliweza kupata ushindi wa bao 1-0. Kwa ushindi ambao walikuwa wameupata, kila mtu ndani ya timu alikuwa akifurahi sana, kwa sababu alikuwa akiona kwamba ndoto za kuweza kurejea ligi kuu zilikuwa zinaanza kutimia. Kelele zilikuwa zikisikika kwenye chumba cha wachezaji na kila mmoja alikuwa akifurahi. Walikuwa wakimwagiana maji pale pamoja na shampeni. Baadhi ya watu waliweza kumfuata Alex na kumuuliza ni kitu gani ambacho alichokuwa ameandika katika tisheti ile. Kwa sasa sio muhimu sana kujua, ila kama waandishi wa habari wakiniita nizungumze, nadhani nitaongea kwa kirefu zaidi kuhusu maneno yale, alizungumza Alex akiwaambia wachezaji wenzake. Basi kesho yake vyombo vyote vya habari vilikuwa vikitangaza kuhusu yale maandishi ambayo alikuwa ameandika Alex kwenye tisheti. Kila mmoja alikuwa akizungumza la kwake, kwa sababu kuna watu walikuwa hawajaelewa nini ambacho Alex alikuwa akimaanisha. Kwa upande wa Cinderella, yeye hakuwa mfuatiliaji sana wa mambo ya mpira, lakini alifanikiwa kuona kidogo tisheti ambayo ilikuwa imeandikwa pale, na alikuwa akiangalia taarifa habari muda huo. Japokuwa alikuwa hajaonyesha sura ya mchezaji ambaye alikuwa ameandika maneno yale, lakini Cinderella alijikuta akishtuka sana baada ya kuona maneno ambayo yameandikwa pale, tena kwa maneno, tena kwa lugha ya Kiswahili. Mapigo ya moyo wake yalikuwa akienda mbio, kwani alikuwa na hamu sana ya kutaka kujua ni nani ambaye alikuwa ameandika maneno yale. Nani ambaye ameandika maneno haya wakati mimi hapa sijawahi kumtajia mtu yoyote jina langu? Alikuwa akijiuliza Cinderella, na alikuwa amekosa jibu la moja kwa moja. Kwa kipindi hicho Cinderella yeye alikuwa na hamu mbili. Kwanza kumjua Alex ambaye anaonekana ni Mtanzania maarufu sana hapo chuoni, na hamu ya pili alitaka kujua ni nani ambaye alikuwa ameandika katika jezi yake maneno yale nakupenda Cinderella. Kichwa kilikuwa kikimuuma sana Cinderella, sababu jina lile alikuwa hajamtajia mtu yoyote pale chuoni. Isije kuwa naumiza kichwa changu na wakati kuna Cinderella mwingine hapa. Cinderella aliweza kujisemea na alijikuta akipuuzia yale maneno na kuamua kufuatilia jambo moja tu, na jambo lenyewe lilikuwa ni Alex. Aliapa lazima aweze kumtafuta Alex ili waweze kujenga urafiki, kwa sababu alikuwa ni Mtanzania mwenzake. Harakati za kumtafuta Alex zilianza na kipindi cha uchaguzi nacho kilikuwa kimekaribia kabisa. Kwa hiyo Alex yeye alikuwa na pilika pilika nyingi. Basi siku ya uchaguzi iliweza kufika na Cinderella alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa amemchagua Alex bila hata kujua sura yake. Uchaguzi uliweza kuisha pale na waliahidi kwamba matokeo yanaweza katangazwa kesho yake, kwa sababu muda huo muda ulikuwa umeenda sana. Kesho tutatangaza mshindi na kumsimamisha mtu ambaye ameshinda, na atasimama hapa kwa ajili ya kuwapa shukrani zake, alizungumza mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi. Kiukweli kila mtu alikuwa na shauku ya kutaka kujua ni nani ambaye alikuwa ameshinda kiti cha urais hapo chuoni. Japo wengi walikuwa wakijua kwamba Alex lazima atashinda uchaguzi ule. Hata Cinderella mwenyewe alikuwa akijua hilo, na alitaka kumuona Alex akisimama ili aweze kuwahutubia wanafunzi. Alikuwa na 100% kwamba lazima Alex atashinda tu.
Basi masaa nayo hayakuweza kukawia, kwani siku ya kutangazwa mshindi iliweza kufika na watu wote walikusanyika sehemu moja kwa ajili ya kujua ni nani ambaye alikuwa ameshinda uchaguzi huo. Kwa upande wa Alex, yeye hakuwa na wasiwasi wowote ule, sababu kila mtu alikuwa anampa moyo kwamba lazima atashinda tu. Muda huo Cinderella yeye alikuwa njiani kusikiliza kama Alex ameshinda ili aweze kumuona sura yake, sababu kwa kipindi hicho hakukuwa na mabango wala hakukuwa tena na picha ambazo zilikuwa zikimuonyesha Alex. Kwa mbali Cinderella aliweza kusikia sauti kwamba Alex ndio mshindi wa kiti cha urais katika chuo hicho. Cinderella alizidi kuongeza mwendo ili aweze kufika pale katika mkusanyiko. Lengo lake lilikuwa ni kwenda kumuona Alex akiwa anazungumza pale. Sasa wakati Cinderella akiwa anatembea na alikuwa akikaribia katika eneo lile, alijikuta akidondoka chini na kupoteza fahamu. Tatizo halikuweza kujulikana ni kitu gani. Watu waliweza kugeuka pale na kumbeba Cinderella ili waweze kumkimbiza hospitalini kwa sababu alionekana kuwa na hali mbaya sana. Sasa nini kitaendelea kwa msichana mrembo Cinderella? Huu ni mwisho wa sehemu ya 13. Tunaendelea hapa na sehemu ya 14. Kwa hiyo usitoke hapa, na kama wewe bado haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, basi bonyeza hapo neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya upate simulizi zetu kwa wakati. Tutakapokuwa tumetuma tu simulizi, basi inaweza kukufikia muda huo huo. Kingine usiache kumshirikisha mwenzako na yeye aje kusikiliza simulizi hii hapa ya Nakupenda Cinderella. Mwandishi naitwa Victor Dismas Manda pamoja na msimuliaji wa simulizi hii. Basi karibu sana kusikiliza sehemu ya 14 simulizi ya Nakupenda Cinderella. Basi gari ya wagonjwa iliweza kufika pale na kumpakiza Cinderella kwa ajili ya kumpeleka kwenye hospitali ya chuo ili aweze kupata huduma ya kwanza. Na kama hali itakuwa mbaya basi aweze kupelekwa kwenye hospitali kubwa. Wanafunzi wote walikuwa wamehamaki lile tukio kwa sababu lilikuwa limetokea kwa haraka sana, na kwa kipindi hicho Cinderella yeye alikuwa ameshapata maarufu sana kutokana na urembo aliokuwa nao. Kwa upande wa Alex, yeye alikuwa hajui kama Cinderella ndio alikuwa amedondoka pale chini, na wanafunzi wengi walikuwa wakiita jina la Alice na sio Cinderella kama yeye alivyokuwa akilifahamu. Basi baada ya Cinderella kufikishwa pale hospitalini, Alex aliweza kusimama pale na kuanza kuzungumza na wanafunzi wenzake kwa ajili ya kutoa shukrani zake baada ya kupigiwa kura na kuwa kiongozi katika chuo hicho. Pia niwashukuru sana wanafunzi wenzangu wote ambao mmeweza kunichagua, sababu ninyi ndio mmesababisha mpaka mimi niweze kusimama mahali hapa. Nadhani tutashirikiana katika kila jambo ili kuweza kufanya mambo yaweze kuwa mepesi hapa chuoni. Alizungumza Alex maneno machache, lakini aliweza kupigwa makofi kwa wingi, na yalikuwa makofi ya dakika nzima bila ya kupumzika. Basi baada ya Alex kumaliza kuzungumza pale, wanafunzi wote waliweza kutawanyika na kuendelea na shughuli nyingine. Alex yeye alikuwa na rafiki yake na walikuwa wakizungumza, lakini kwa mbali lilionekana kundi la wanafunzi lilikuwa linamsubiri Alex ili waweze kuzungumza naye. Hivi Alex, yule dada alianguka, umejua kwamba ndiyo Alice niliyokuwa nakwambia siku zote? John aliweza kumuuliza Alex. Mimi sijamwangalia vizuri kwa sababu nilikuwa nimeconcentrate sana huku mbele na ndio maana sikumuona huyo mwanamke alidondoka, alizungumza Alex. Basi huyo msichana alidondoka hapo ndio Alice mwenyewe, msichana mrembo ambaye amepata maarufu ndani ya muda mfupi tu hapa chuoni, Alizungumza John. Oh, maskini. Basi ngoja niende hospitalini nikamwangalia huyo Alice. Tena kwa kuwa ni Mtanzania mwenzangu, nadhani itakuwa vizuri kama nitafahamiana naye. Alizungumza Alex na kuanza kuondoka hapo. Basi Alex aliweza kutoka pale na kuongozana na John kwa ajili ya kuelekea katika hospitali ya chuo kwenda kumuona Alice kama alivyokuwa akifahamika na watu wengi sana hapo chuoni. Walifika pale hospitali ya chuo na kuelekezwa wapi alipokuwa amelazwa Cinderella. Basi moja kwa moja Alex alianza kuelekea pale katika wodi ambayo alikuwa amelazwa Cinderella. Naomba mniambie hali ya mgonjwa ambaye amedondoka katika mkutano na yupo wapi kwa sasa? Aliuliza Alex baada ya kukutana na muuguzi pale. Mgonjwa wenu ana hali mbaya sana na yupo kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Kwani wewe hapo ni nani yake? Mhudumu aliweza kumuuliza Alex. Mimi ni mwenzake kutokea Tanzania. Alizungumza Alex kwa kujiamini sana bila kujua ni nani ambaye alikuwa amedondoka. Okay, ngoja basi tuongee na daktari. Aliweza kuzungumza muuguzi na kuelekea katika ofisi ya daktari. Baada ya muda kidogo alionekana muuguzi akiwa ameongozana na mtu alikuwa amevaa koti jeupe. Alikuwa ni daktari ambaye anahusika na yule mgonjwa ambaye alikuwa amedondoka. Habari yako kijana? Daktari alimsalimia Alex. Salama daktari, nimekuja kumuona mgonjwa aliletwa hapa sasa hivi. Alizungumza Alex. Wewe ni ndugu yake? Hapana, mimi sio ndugu yake, ila ni Mtanzania mwenzake na tunasoma chuo kimoja. Alizungumza Alex kwa makini. Nifuate ofisini. Alex aliweza kumfuata daktari mpaka alipokuwa ameingia ofisini, na alikuwa makini sana kumsikiliza daktari ili aweze kumwambia ni kitu gani ambacho kilichokuwa kikimsibu mgonjwa huyo. Mgonjwa wenu yupo kwenye hali mbaya sana, na tumeshawasiliana na wazazi wake, wametuambia kuanzia kesho watakuwa hapa, ila kuna baba yake mdogo ambaye ni mwalimu katika chuo chenu ndio anafuatilia kila kitu hapa. Alizungumza daktari. Kwani tatizo ni kitu gani? Aliuliza Alex. Mgonjwa wenu ana tatizo la figo, lakini kilichomdondosha kwa pale ni presha ya kawaida tu. Kwa sasa tunafanya mpango wa kumhamisha hapa na kumpeleka hospitali ya St. Thomas iliyopo London ili aweze kupata huduma ya hali ya juu kutoka kwa madaktari. Alizungumza daktari. Sawa, naweza kumuona mgonjwa? Alex aliweza kumuuliza daktari. Kwa sasa haiwezekani, sababu bado anapatiwa huduma ya kwanza kabla hajapelekwa huko niliposema. Alizungumza daktari. Basi sawa, mimi nitasubiri hapo nje mpaka pale mtakaponiruhusu nimuone. Alizungumza Alex, kisha akatoka na kwenda kukaa sehemu kwa ajili ya kusubiri aweze kupata nafasi ya kwenda kumuona Cinderella. Kiukweli mpaka muda huo Alex hakujua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kikimsukuma mpaka aweze kumuona mgonjwa huyo, kwa sababu kwanza mgonjwa mwenyewe alikuwa hamjui, yani kwa sura, zaidi ya kusikia tu kwamba alikuwa akiitwa kwa jina la Alice. Kuna muda Alex alikuwa akitamani sana kuondoka ili aweze kurudi baadaye, sababu alikuwa amechoka sana kusubiri pale. Lakini kila alipokuwa akitaka kuondoka, kuna sauti ilikuwa ikimwambia kwamba asiondoke, sababu ampendaye yupo pale ndani.
Alex, usiondoke hapo ulipo, sababu utakosa kumuona yule umpendaye. Sauti ya kwanza iliweza kumwambia Alex, na hakukuwa na sauti moja ambayo ilikuwa ikimuhimiza Alex, bali kulikuwa kuna sauti nyingine ambayo ilikuwa ikimtaka Alex aweze kuondoka hapo. Kiukweli sauti hizo mbili zilikuwa zikimfanya Alex aweze kuchanganyikiwa, sababu alikuwa hajui aifuate sauti gani, kwani zote zilikuwa zina maana yake. Basi Alex alikuwa amesimama na kuzunguka zunguka ili aweze kupoteza muda kidogo, kwa sababu alikuwa na hamu sana kumuona mgonjwa. Kwanza alikuwa ni Mtanzania mwenzake, na vile vile kuna sifa alikuwa amezisikia kutokea kwa watu mbalimbali juu ya msichana Alice. Kwa wakati huo rafiki yake John yeye hakuwa maeneo yale, sababu kuna vitu vyake alikwenda kufuatilia. Basi Alex baada ya kusubiri kwa muda kidogo, aliamua kuondoka kidogo pale ili baadaye aweze kurejea tena. Sasa kitendo cha Alex kuondoka, dakika 5 baadaye helikopta ya Msalaba Mwekundu iliweza kufika pale chuoni na moja kwa moja iliweza kumpakia mgonjwa na kumpeleka katika hospitali nyingine. Safari ilikuwa ni kuelekea katika hospitali ya St. Thomas kwa ajili ya Cinderella kufanyiwa uchunguzi zaidi. Cinderella kuonekana kabisa kupata nafuu, na kitu ambacho kiliweza kuwafanya madaktari waweze kuwa na hali ya kuchanganyikiwa kidogo. Sasa baadaye Alex anaamua kurudi pale ili aweze kumuona mgonjwa. Lakini jibu ambalo alilokuwa amelipata Alex liliweza kumkatisha tamaa, kwa sababu hakutegemea kama mgonjwa atakuwa ameondoka pale na kupelekwa hospitali nyingine. Basi Alex aliweza kutoka pale na kwenda kukaa kwenye kiti ili aweze kufikiria kama anaweza kwenda katika hospitali ya St. Thomas ama aweze kubaki tu hapo chuoni. Hivi kwa nini nasumbuka hivi kwa mtu ambaye hata simfahamu? Hivi ndio ingekuwa Cinderella amedondoka, si ningekufa mimi. Ila kwa kuwa alidondoka ni Mtanzania mwenzangu, acha nikamuone tu, alijisemea Alex na kuondoka zake. Alielekea nyumbani kwake kwa ajili ya kupanga safari ya kuelekea kwenda kumuona mgonjwa. Kwa upande wa Cinderella, baada ya kufikishwa pale katika hospitali ya St. Thomas, haraka haraka matibabu yaliweza kuanza ili kuweza kunusuru maisha yake. Miguu ya Cinderella ilishaanza kuvimba na kiukweli Cinderella alikuwa kwenye hali mbaya sana. Alikuwa akihema kwa kutumia kifaa cha kumsaidia kupata hewa ya oksijeni. Huyu mgonjwa huyu inatakiwa apatiwe figo haraka sana kabla hatujampoteza, alizungumza daktari ambaye alikuwa akimpatia huduma Cinderella. Tutapata wapi sasa hiyo figo? Aliuliza daktari mwingine. Hata kama ni hela, hiyo figo inatakiwa iweze kupatikana, la sivyo huyu mgonjwa huyu hawezi kufika siku mbili, alizungumza daktari mkuu. Basi tusubiri wazazi wake waje ili kama inawezekana waweze kutoa figo kwa ajili ya mtoto wao, alisema daktari mwingine, na mwafaka aliweza kufikia pale. Kila daktari aliweza kuelekea ofisini kwake na kuweza kuandaa mipango ya kuweza kumfanyia upasuaji Cinderella. Ndege ambayo alikuwa amepanda mzee Jacob na mke wake iliweza kufika nchini Uingereza na moja kwa moja aliweza kuingizwa katika helikopta kwa ajili ya kumpeleka katika hospitali ya St. Thomas ili aweze kwenda kumuona binti yake. Alikuwa kwenye hali mbaya sana. Haikuchukua muda mrefu, walikuwa tayari wameshafika pale nje ya hospitali hiyo. Mzee Jacob alikuwa akitokwa na machozi japo alikuwa anajikaza kiume, lakini kwa mke wake machozi yalikuwa tayari ameshakauka. Alikuwa ameshalia sana ni kupitiliza. Cinderella yeye ndo alikuwa mtoto wao wa pekee na hawakuwa na uwezo tena wa kupata mtoto mwingine, na kama ikitokea basi Cinderella amepoteza maisha, basi watabaki bila ya mtoto. Swala lile lilikuwa likiwaumiza sana mpenzi msikilizaji. Dokta, naomba uniambie kama mwanangu ni mzima, alizungumza mzee Jacob na machozi yalikuwa akimtoka. Mwanao ni mzima, lakini inahitajika figo kwa haraka sana, la sivyo tunaweza tukampoteza, alizungumza daktari. Sijui tunafanyaje dokta, sababu mimi hapa nilipo nilishafanyiwa upasuaji kwa sababu nilipata ajali, na kwa upande wa mke wangu naye ana tatizo la figo, lakini alishapatiwa tayari, na sijui mwanangu nitamsaidiaje, aliweza kulalamika mzee Jacob. Basi natakiwa tuweze kununua kwa mtu ambaye yupo tayari kutoa, alizungumza daktari. Kwa gharama yoyote ile, mtafuteni huyo mtu, mimi nitamlipa kiasi chochote cha pesa anachokitaka, alizungumza mzee Jacob. Na kiukweli mzee Jacob alikuwa akimaanisha kile kitu ambacho alichokuwa kikisema. Sawa, nenda kapumzike, tutafanya utaratibu wa kumpata huyo mtu. Basi baada ya daktari kuzungumza maneno hayo, mzee Jacob pamoja na mke wake waliweza kutoka pale hospitalini na kuelekea hotelini kwa ajili ya kupumzika ili mtoto wao aweze kuendelea kupata huduma. Kwa upande wa Alex, yeye alikuwa kama amechanganyikiwa hivi, sababu bado alikuwa haelewi kutokana na zile sauti zilizokuwa zikimuhimiza kwamba aweze kuelekea pale katika jiji la London ili aweze kwenda kumuona msichana ambaye alikuwa amedondoka pale chuoni. Alex aliamua kwenda kuomba uongozi wa timu ruhusa kwa ajili ya kwenda kumuona mgonjwa. Kutokana na kipindi hicho kuwa ni kipindi cha mapumziko, uongozi uliweza kumruhusu Alex aweze kuelekea kule ambapo alipokuwa amepelekwa mgonjwa. Basi Alex alianza kupanga safari haraka haraka, na mchana wake baada ya kuomba ruhusa alielekea uwanja wa ndege kwa ajili ya safari. Alishangaa sana kwani machozi yalikuwa akimtoka Alex bila hata ya kufanya kitu chochote kile. Alikuwa akijiuliza labda kwa sababu ni Mtanzania mwenzake ndio maana alikuwa akisumbuka hivi. Lakini Alex alikuwa akikosa majibu. Mimi kama kiongozi inatakiwa niweze kuonyesha mfano wa kuigwa na lazima nikamuone mgonjwa, Alex aliweza kujisemea peke yake. Basi ndege iliweza kutua pale katika jiji la London, na moja kwa moja Alex aliweza kuchukua usafiri kwa ajili ya kumpeleka pale katika hospitali ya St. Thomas. Aliweza kuingia pale ndani ya hospitalini na kupelekwa katika ofisi ya daktari kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo. Samahani daktari, mimi nimekuja hapa kumwangalia mgonjwa. Ametokea kwenye chuo kikuu cha Birmingham, alisema Alex baada ya kuingia kwenye chumba cha daktari. Oh, ila ni ngumu sana kumuona mgonjwa kwa sababu yupo kwenye hali mbaya sana na inahitajika figo kwa haraka kwa ajili ya kuweza kumsaidia mgonjwa, alizungumza daktari na alikuwa akimwangalia Alex. Dokta, mimi naomba nimuone kwanza, naweza nikajitolea figo kwa ajili yake. Alex alijikuta ameropoka tu bila hata kutegemea na kumfanya daktari yule aweze kutabasamu. Oh kijana, utakuwa umetusaidia sana kwa sababu kuna zawadi kubwa sana imeandaliwa kwa ajili yako.
Alizungumza daktari. Basi naomba nimuone mgonjwa kwanza, alisema Alex. Okay, twende ukamuone, alizungumza daktari na alikuwa akisimama. Alex naye aliweza kuinuka pale kwa ajili ya kuelekea kwenye chumba ambacho alichokuwa amelazwa Cinderella. Alijikuta mwili wake ukitetemeka na jasho likianza kumtoka mpaka mwenyewe akawa anajishangaa kwa nini kitu kama kile kilikuwa kimetokea kwake. Basi daktari aliweza kushika mlango wa chumba ambacho alichokuwa amelazwa Cinderella ili aweze kufungua na waweze kuingia ndani yeye pamoja na Alex. Lakini wakati huo Alex yeye kiukweli alikuwa akitetemeka sana, yani kama alikuwa na hofu hivi ya kuingia pale ndani. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tumefika mwisho wa sehemu ya 14. Unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo? Alex atasemaje baada ya kumuona Cinderella ndio ambaye alikuwa amelala pale kitandani? Na kama tunavyojua kwamba Alex alikuwa ameambiwa maneno makali sana na Cinderella kipindi kile alichokuwa amemtongoza. Sasa nini ambacho kitaendelea mpenzi msikilizaji, na ni kitu gani ambacho kitasababisha mpaka Alex aweze kuwa polini kule? Nakumbuka wakati simulizi yetu inaanza tulimuona Alex akiwa kwenye msitu mnene. Sasa ni kitu gani hicho? Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tuendelee kufuatilia simulizi ambayo imeandikwa nami mwandishi Victor Dismas Manda pamoja na msimuliaji mimi mwenyewe. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Kwa mawasiliano, kwa ushauri, unaweza kunitafuta katika nambari hiyo 0716 61 62 79. Na vile vile usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena, kulike pamoja na kukomenti. Basi mimi nikwambie kwamba sina la ziada zaidi ya kusema bye bye na siku njema. Tukutane kwenye kipande kinachofuata. Bye bye.